من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu Islam, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa unaoelezea ilmu, fadhila zake na mambo gani ambayo Muislamu anapaswa kujifunza ili aweze kumjua Mola wake, apate kufanya ibada akiwa na ujuzi, akiwa na basira kwa ilmu, ili aweze kupata malipo na thawabu katika ibada hizi ambazo anazifanya. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, ya ayuhan nas, enyi watu, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na akawaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Vile vile katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika Suratul Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah mtukufu katika aya hii anatuambia walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetuma au tumepeleka katika kila umma mtume, tumepeleka mtume. Ani'budu llaha, mtume huyu aliyepelekwa katika umma wowote ule awaelekeze watu, awafundishe watu waweze kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wajitanibu taghut, na waache kuabudia mashaitani, waache kuabudia masanamu, waache kuabudia wafu, waache kuabudia ibada za viumbe, badala yake wamwabudu Allah ambaye ameumba viumbe. Kwa hiyo aya ziko nyingi katika Qur'ani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sisi Waislamu, amewahimiza watu wote kwa ujumla kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na kitu chochote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi, akatutaka sisi tufanye ibada kwa ajili yake yeye, tunakuta kwamba amri ya kwanza kabla ya ibada Ambayo ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mola wake mlezi ni amri ya kusoma kwanza. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anamwambia mtume wake na kumwamrisha pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako mlezi, alladhi khalaq, ambaye ameumba. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio amri ya mwanzo ambayo alimwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati mtume amejitenga na watu wake, yuko kando ya mji wa Maka, kenda kule kwa ajili ya kutafakar. Kana yatafakkaru fi man sanaa al-kaun, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kutafakari kwa namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba huu ulimwengu. Khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba mimea, akaumba watu wanadamu, akaumba wanyama, akaumba bahari na vilivyomo ndani ya bahari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika hali hii ya kutafakari namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba, pale pale akamjia Jibrili alayhi salam na ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala unaomtaka ujumbe huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwanza ajifundishe nini? Kusoma. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika amri hii tunajifunza kitu gani? Kama sisi Waislamu tunajifunza kwamba kabla ya kufanya ibada yoyote ni lazima uwe na basira, ni lazima uwe na ilmu ya ile ibada ambayo wewe unataka kuifanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yu'badu biljahl, haabudiwi kwa ujinga. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amemwamrisha mtume wake asome? Kwa hiyo amemwamrisha ili aweze kujua vitu vingi, aweze kujua mambo mengi. Kupitia ilmu utaweza kujua vitu vingi, mambo mengi, ahkam mbalimbali za dini. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi kama Waislamu ni wajibu kila mmoja wetu, ni lazima na sio khiari kusoma ilmu ya sharia ya dini ya Kiislamu. Sio jambo la khiari, ni jambo la lazima ambalo wewe kama Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuamrisha kusoma, amekuamrisha kutafuta ilmu. Na ushahidi wa haya ni pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ya sharia, elimu ya dini ya Kiislamu, jambo hili ni wajibu, ni faridha juu ya kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Kwa hiyo hakuna yoyote ambaye anaweza kutoka katika kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tusome, kwa sababu tutakaposoma vizuri, tukasoma sawa sawa, tukaweza kujua ahkam mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu katika mambo ya muamalat, vipi unaishi, vipi unauza, vipi unanunua. Kwa hiyo haya yote mtu hawezi kuyajua kama hakusoma. Ni lazima Muislamu asome ili aweze kujua mambo ambayo ni wajibu kwake yeye kuyajua, ili mwisho wa siku anapofanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ile au ameifanya kwa elimu, ameifanya kwa ujuzi uliokamilika, ili uweze kupata fadhila na malipo ya ibada ile ambayo umeifanya. Ndugu Waislamu, hadithi zimekuja nyingi sana Kuelezea umuhimu wa kutafuta ilmu. Zimekuja hadithi nyingi sana kuelezea fadhila za kutafuta ilmu. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba kila mmoja miongoni mwetu ana wajibu wa kutafuta ilmu, ana wajibu wa kusoma ilmu ya sharia hata kwa kiasi chochote kile. Almuhimu kwamba yeye awe anajua kile anachokifanya katika zile ibada ambazo yeye anazifanya kwa ajili ya Mola wake. Ndugu Waislamu, kuonesha umuhimu wa kutafuta ilmu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, utlubul ilma walau bisin, tafuta elimu hata kama ni Uchina. Na ndugu Waislamu, tutambue kwamba zama hizo wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiatamka maneno haya kutoka katika kinywa chake kitukufu, haikuwa kwamba China ndio ilikuwa ni kitovu cha ilmu ya dini ya Kiislamu au ilmu. Hii yote ni kuonyesha nini? Kuonyesha umuhimu kwamba hata kama wewe ikibidi utoke nyumbani, uhame mji wako uende mji mwingine kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi unatakiwa wewe ufanye hivyo. Usikae tu, usikae tu, lazima utoke utafute elimu, kwa sababu jambo hili ni wajibu. Vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa ikiwa wewe huna ilmu? Vipi utaswali swala yako ikiwa wewe huna ilmu? Vipi wewe utajua ahkamu siyam, ahkamu zinazofungamana na ibada ya funga ikiwa wewe hukusoma? Vipi utajua ahkamu zaka, utajua ahkamu zinazohusiana na ibada ya zaka ikiwa wewe hukusoma? Vipi wewe utajua muamalat, ahkam mbalimbali zinazofungamana na biashara katika kuuza na kununua ikiwa wewe hukusoma? Vipi wewe utaweza kuishi katika jamii yako iliyokuzunguruka ikiwa wewe hukusoma? Kwa sababu haya yote ninayozungumza kuna ahkam zake. Wewe kama wewe Muislamu unaishi, una jamii imekuzunguruka, una majirani wamekuzunguruka. Vipi wewe utaishi na majirani zako? Jirani ana ahkam zake. Ikiwa hukusoma, hukwenda kwa shekhe kusikiliza, hukufuatilia durusi zinazotolewa na walimu au mashekhe mbalimbali, hukufanya hivyo, mambo mengi yatakupita wala hutaweza kuyajua. Kwa hiyo kuna ahkam mbalimbali. Vipi utaweza kuishi na ahli yako nyumbani? Vipi utaishi na watoto wako nyumbani? Vipi utaishi na majirani zako nyumbani waliokuzunguruka katika jamii yako? Vipi utakwenda sokoni kwenda kufanya biashara? Vipi utafungua duka, utafanya biashara kwa namna gani? Haya yote yanahitaji elimu ya kisheria. Na ndio maana ndugu Waislamu, kwa kuwa leo hii tumepuuza upande huu, tumepuuza upande wa kusoma dini ya Kiislamu, kusoma sheria, tumepuuza jambo hili, na ndio maana utakuta kwamba wengi wetu hawajui chochote katika miamalati, hawajui chochote katika, hawajui kitu. Mtu anafanya ili mradi kwamba yeye ambiwa anafanya biashara, anadhulumu, anapunja, anafanya ghishi, anafanya hadaa na mambo mengi, wakati hajui ile athari ambayo inapatikana katika kufanya vile. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, nyama yoyote iliyoota kwa chumo la haramu basi ni aula kuingizwa katika moto wa Jahannam. Leo mangapi sisi Waislamu tunayafanya, iwe kwa kujua au hata pia hatujui. Ni mambo mengi tunayoyafanya, tunakiuka sheria za dini yetu ya Kiislamu kwa sababu ya ujinga tulionao, kwa sababu hatukusoma, kwa sababu hatutaki hata kuingia misikitini katika zile siku ambazo durusu zinaendelea. Leo mtu anaona kwamba kukaa nyumbani hana muda wote, akakaa akaangalia TV akafuatilia mambo, hukatazwa ya mambo, lakini uangalie kwamba je, jambo muhimu ni jambo gani katika maisha? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa hiyo ni lazima Muislamu Ajipambe, ni lazima Muislamu atafute ilmu kwa hali yoyote. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia, ndugu Muislamu, tambua kwamba ibada yoyote ikiwa wewe utaifanya bila kuwa na ilmu nayo, ukaifanya ibada hiyo kwa ujinga, basi tambua ya kwamba ibada hiyo haitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika jambo la kusikitisha na jambo la kuhuzunisha, leo hii sote ni mashahidi, tunajua yanayoendelea katika jamii zetu, na nikizungumza jamii nazungumza jamii yetu ya Kiislamu. Leo tumetenganisha baina ya ilmu mbili, ilmu al-akhira wa ilmu ad-dunya, wakati Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili hakulitenganisha katika Qur'ani, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja kutenganisha ilmu al-akhira wa ilmu ad-dunya, hakuja kutenganisha ilmu mbili hizi, kwa sababu zote ni ilmu ambazo zinatoka wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu aliyetufundisha ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kwa masikitiko na majonzi na huzuni, na sijui nieleze vipi au niseme vipi, nafikiri nyinyi tayari mmenifahamu kwamba leo elimu, ilmu al-akhira, elimu ya sheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, vipi unamwabudu na mambo mengine, ilmu hii au upande huu tumeuweka pembeni, badala yake tumezama zaidi katika elimu nyingine. Ninapozungumza hivi, ndugu Waislamu, musije mkanifahamu kwamba labda mimi najaribu kwamba kutenganisha baina ya elimu mbili hizi. Hapana. Leo tunaona kwamba sisi au tumezama, tumebezi, tumeinamia upande mmoja tu. Leo mzazi kama mzazi yuko tayari kijana wake asome afikie marhala kubwa kubwa, awe doktora, awe na PhD, awe na master katika upande wa ilmu ya dunia. Zote ni ilmu za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anaghafilika na upande ambao ni muhimu zaidi kupewa kijana na kufundishwa ili aweze kumjua Allah, ile ilmu yeye atakayoisoma iweze kumsaidia katika kutenda kufanya kazi, kwa sababu nafika wakati kwamba leo upande huu wa ilmu ya kisheria, upande wa madarisi zetu, leo imefika wakati, jambo la kuhuzunisha kwamba vijana wanakuja jinsi wanavyotaka wao, wanavyojisikia wao. Lakini haya yote si kwamba labda ni vijana, ni wazazi nyumbani na walezi. Leo kijana anakuja madrasa muda anaotaka yeye, siku anaotaka yeye. Walimu wa madrasa leo hii hawana thamani katika jamii, kwa sababu ni ilmu al-akhira tumeipa mgongo. Leo ilmu hii nyingine sekula tunaiona kwamba sisi ndiyo kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu tu tunaona ile athari yake au faida yake hapa hapa katika maisha ya dunia, kwamba kijana wangu akisoma akifikia level fulani, akifikia marhala fulani, atapata kazi nzuri, atapata mshahara mkubwa, maisha yatakwenda vizuri. Wakati huo huo anasahau upande huu ambao ni muhimu zaidi, kumjengea na kumtengenezea akhera yake. Upande huu anaghafilika nao mzazi. Kwa hiyo leo mashule tumeapa vipaumbele zaidi, na haya yote kila mmoja ni shahidi, hakuna asiyejua. Mzazi kama mzazi yuko tayari kumlipia kijana wake fees, ada ya shule hata milioni 4, milioni 5 mpaka milioni 10, wala hana wasiwasi wala haumii katika jambo hili. Lakini mzazi huyu huyu ada ya chuo madrasa ni shilingi 60,000 au 100,000, unamenyana naye katika kulipa ada ile. Inafika wakati mtu mwaka unamaliza, mzazi yule hajamlipia mwanawe ada hiyo ya chuo, lakini huku shule hana deni. Hii yote ni kwa sababu hatukuithamini elimu hii ya akhera, tumeipa mgongo, wakati hii ndio kila kitu katika maisha. Unapomtengeneza kijana akawa na adabu mzuri, akawa na akhlaki njema, akamjua Mola wake, akajua ahkamu za dini, unamtengenezea dunia yake, unamtengenezea na akhera yake. Lakini unapoinamia upande mmoja tu unamharibia Akhira yake, na wewe utaingia katika wale ambao wamefanya dhulma kubwa, kuwadhulumu au kumdhulumu kijana wake. Ndugu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingi tukaelezea fadhila za kutafuta elimu. Akasema katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini katika hadithi hii? Anasema yule atakayetoka, atakayefuata njia ikawa lengo lake ni kutafuta ilmu lillahi ta'ala, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi, atamrahisishia njia ya kwenda wapi? Njia ya kwenda peponi. Njia ya kwenda peponi ni elimu hii ya kisheria. Ndugu Waislamu, narudia tena, tusiache, tunatakiwa tujipinde, tujitahidi katika pande zote, tusome, kwa sababu sisi tunahitaji madaktari, tunahitaji walimu wazuri, tunahitaji maengineering, tunahitaji watu ambao ni muhimu katika jamii, lakini bila kusahau upande huu, na tujue kwamba hii ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Allah amekupa kijana, amekupa watoto, ni amana na ni mtihani kwako. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kukuuliza. Kwa hiyo ndugu Waislamu, lazima tubadilike, lazima tujue kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, na kwa kuwa tumeumbwa kwa ajili ya ibada, ni lazima tusome, ni lazima tutafute ilmu, tujifunze ahkam, hukm na mambo mbalimbali yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu, ili tuweze kujua swala inaswaliwa vipi, tohara inachukuliwa vipi, sawa eh? Mambo mbalimbali ambayo ni muhimu katika jamii au katika maisha ya Muislamu. Tukifanya hivi, ndugu Waislamu, tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika maisha haya ya dunia, lakini vile vile katika maisha ya akhera. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika suratu Ibrahim aya ya mwanzo kabisa anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, kitabun unzila ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia kitabun unzila ilayki, Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwako, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili kupitia kitabu hichi uwatoe watu katika kiza, uwatoe watu katika dhulma, uwatoe watu katika kiza kinene, kuwapeleka wapi? Katika mwangaza. Leo ndugu Waislamu, tuangalie namna gani Qur'ani hii, Qur'ani yetu, kitabu chetu alladhi baina aidina, ambacho tunacho mikononi mwetu, vipi tunakithamini? Kwa sababu yote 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 yote, maisha yote ya mwanadamu anatakiwa aishi kupitia Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu anatakiwa asome, Muislamu anatakiwa ajue mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yake ya Kiislamu. Kwa hiyo vipi utayajua? Unatakiwa wewe ukisome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uisome Qur'an, unatakiwa uisome Qur'ani vizuri, ujue maana yake, uzingatie, ujue nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, nini ametukataza, ili uweze kufanya ibada ukiwa na ilmu vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Kwa hiyo tujitahidi kusoma au kutafuta ilmu ya akhira, lakini pia tujitahidi sana kutafuta ilmu ya sekula, ilmu ya dunia, kwa sababu zote ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hii ilmu ya dunia, ikiwa kijana ataisoma ilmu hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akapata msingi mzuri wa mafunzo ya dini yake ya Kiislamu, Basi hii ilmu ambayo tunaita ni ilmu ya dunia au ilmu ya sekula, hii kama atafanya na kutekeleza majukumu yake vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, basi itampelekea kule kule. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kwa sababu tunahitaji madaktari waaminifu, tunahitaji walimu waaminifu wenye tarbia ambao wamelelewa katika malezi yaliyokuwa bora, wamelelewa katika malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo vipi tutapata haya malezi? Ni lazima tujifundishe, tujifunze, tuingie madarasani, tusome, hiyo kwa kusikiliza, kwa kuhudhuria katika durusi, tuweze kujua nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Ndugu Waislamu, kuonesha mfano ambao hao waliopita kabla yetu, maulama wakubwa wakubwa ambao walibobea katika fani hizi za ilmu ya sekula. Kwa mfano nitamtaja alimu maarufu Ibn Sina ambaye anaitwa Al-Hasan, anaitwa Al-Husayn ibn Abdullah, anaitwa Al-Husayn ibn Abdullah ibn Hasan ibn Ali, maarufu anaitwa Ibn Sina. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kiislamu, ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kiislamu ambaye alibobea katika fani ya tib, katika fani ya utabibu, alibobea katika fani ya falsafa, ilmu nafs, ilmu almantiq na ilmu alkalam na fani mbalimbali. Ni mwanachuoni wa Kiislamu ambaye tunaelezwa kwamba ametunga takriban si chini ya vitabu 200 katika fani hizi, fani ya utabibu na mambo ya falsafa na mambo mengine, na vitabu vyake vikawa ni marja, vikawa ni masdar, vitabu ikawa vinategemewa katika ulimwengu huu, vinategemewa katika vitabu hivi. Tunaelezwa karne saba hao wa magharibi ambao ni wazungu walikuwa wakirudi kupitia vitabu hivi, walikuwa wakirudi kupitia vitabu vyake Ibn Sina, kwa sababu alikuwa ni alimu mkubwa, alikuwa ni alimu mkubwa ambaye amebobea katika fani hizi. Kwa hiyo tunaposoma upande huu, basi tujue kwamba ni wajibu pia kijana kumpa na kumfundisha misingi ya dini yake ya Kiislamu, ili aweze kuwa mwadilifu, ili aweze kuwa mwaminifu, ili aweze kujua namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi kwa ujinga. Lazima uwe na ilmu na ile ibada ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tusomeni Qur'an, tusomeni Qur'an, tusomeni Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kusoma Qur'ani, kwa sababu kusoma Qur'ani ni miongoni pia mwa nini? Ilmu, kujifundisha mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akasema kuonesha fadhila za kusoma Qur'an, akasema katika hadithi, man qaraa harfan min kitabillahi falahu ashar, atakayesoma harfu moja katika kitabu cha Allah, yani Qur'ani, atapata thawabu 10. Akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif lam mim ni harf, bali alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Kwa hiyo neno hili lina herufi ngapi? Tatu. Utakaposoma alif lam mim ni herufi tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu ngapi? 30. Kila moja ni 10, jumla ni 30. Kwa hiyo yote ni kuonyesha namna gani tunatakiwa sisi tuwe mbele. Huu ni umati Muhammad ni umma wa kusoma. Tunatakiwa tusome, tujitahidi, tupige hatua, kwa sababu maendeleo hayawezi kuja ikiwa hatukusoma. Lazima tusome, tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nini katuamrisha, nini ametukataza, ili tuweze kupata fadhila na malipo makubwa na tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, inshallah kwa kumalizia, alhamdulillahi rabbil alamin, katika misikiti yetu hii durusu zinaendelea takriban kila wiki zinaendelea. Kwa hiyo tusiwe nyuma, tuwe mbele kila siku, tuje tuhudhurie katika durusi kama hizi, kwa sababu Ndani yake kuna faida kubwa kabisa. Utajifunza mambo mengi kabisa ambayo pengine wewe ulikuwa huyajui, utajifunza kupitia durusi kama hizi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na tutambue kwamba kusoma ni faridha, ni jambo la wajibu na litabakia kwamba ni jambo la wajibu ambalo ni lazima kwetu sisi kutafuta elimu. Hutakuwa na sababu yoyote siku ya Kiyama, hutakuwa na dharura yoyote siku ya Kiyama, hutakuwa na hoja yoyote siku ya Kiyama ikiwa wewe utafanya ibada zako bila ya kuwa na ilmu. Bila ya kuwa na ilmu utafanya ibada kwa ujinga, hutakuwa na lolote la kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume kashatueleza sallallahu alaihi wasallam kwamba kutafuta elimu ni faridha ya kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuweze kujua kwa namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa. Kwa hiyo tuwape vijana wetu, tuwape watoto wetu ilmu ambayo ina manufaa ili iweze kuwasaidia katika maisha yao ya dunia, vile vile iweze kuwasaidia katika maisha yao ya akhira. Naktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.